E bana, tuliona ni jinsi gani ambavyo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni moja pia kati ya michuano mikali kati ya Bi Dangote pamoja na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto aliweza kufunguka katika exclusive interview ambayo tunaweza tukasema ile interview ilikuwa ina mambo mengi sana, imebeba mengi ambayo sisi tulikuwa tuyafahamu, lakini pia vile vile imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia ni kama design fulani hivi alimchokonoa mkwe wake, yani tunamzungumzia bibi wa mtoto wake ambaye ni Daylan. Of course Hamisa Mobetto alizungumza mambo mengi sana mpaka akaingia ndani sasa akazungumza kuhusiana na Bi Dangote kwa jinsi gani ambavyo sasa hivi kati yake yeye na Bi Dangote hakuna mawasiliano mazuri. Watu sasa wakajiuliza, hivi Hamisa Mobetto ameshazungumza hayo yote, unaona eh? Lakini hii inapelekea mpaka sasa hivi Bi Dangote akaamua kupakia klipu ya video kadogo tu ka ule wimbo wa Haunisumbui ule ambao aliuimba Diamond Platnumz. Alafu sasa baada ya Bi Dangote kuweza kupakia hiyo klipu ya video ya ule wimbo ambao aliuimba Diamond Platnumz, akauliza hivi huu wimbo kaimbiwa nani? Unaona eh? Baada ya kuandika vile pale, ni kitendo ambacho kimewafanya watu wengi sana waamini ya kwamba amemjibu Hamisa Mobetto, kwa sababu ni baada tu ya yeye kuweza kupata information na yale ambayo aliyazungumza Hamisa Mobetto katika ile exclusive interview, na kipande chenyewe bana ambacho yeye hapo Bi Dangote aliweza kukichagua alafu akaweza kukiposti katika Instagram yake, page yake, alafu pia vile vile akaweza kuandika hayo maneno akiwauliza wananzengo kina si hapo ambao tunafuatilia, watu ambao pia wanafuatilia watu wa peji za udaku na watu wengine wengi ambao pia ni wafuasi wa Bi Dangote. Wakasema kabisa kwamba tumeshaelewa mtu ambaye ameandikiwa ili lisongwa ameimbiwa ni Hamisa Mobetto direct, and that's why tuliona kwamba Bi Dangote aliweza kushare na sisi kale ka clip video, lakini baada ya yeye kuweza kushare na sisi kale ka clip video akatoa sasa ufafanuzi wa yale mengi ambayo watu wengi sana wanayazungumza katika mitandao ya kijamii yakiwa yanajieleza hivyo ambavyo yalikuwa yamewekwa. Unaona, unajua kila kitu kinawekwa wazi tu bayana kwamba hii bana iko kinamna hii hapa, unaona. Lakini pia watu wengi sana wakasema da, mbona sasa Hamisa Mobetto amezungumza yale yote, amejiamini, ameweka kwenye hadhara, lakini mbona sasa Bi Dangote ameweza kujibu haya? Kwani alimfanyia nini mama wa watu mpaka ameenda kwenye page yake ya IG alafu akapakia ile song alafu akasema hivi, kwani hii aliimbiwa nani? Akauliza. Hii ikitupa majibu kabisa ya kwamba kumbe mtu ambaye aliimbiwa hii nyimbo ni Hamisa Mobetto, and that's why Bi Dangote hakuona hata tabu ya kumjibu sijui kwa maneno, ameamua tu amjibu kisomi, yani akamuonyesha kabisa ya kwamba ngoma ambayo ilitolewa na Diamond Platnumz Haunisumbui ndio inamuhusu Hamisa Mobetto, moja pia kati ya mwanamke ambaye alizaa na Diamond Platnumz, na akafunguka mengi kwa kuzungumza mengi, unaona eh? Sasa ile klipu ambayo yeye hapo Bi Dangote aliweza kupakia imeambatana na verse ya pili ya wimbo wa Haunisumbui wa Diamond Platnumz, ambao mimi nataka nikudondoshie hiyo verse ili uelewe kabisa kwamba kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa. Aliandika haya hapa ambayo nataka nikusogezee katika hiyo verse ya pili. Alafu sasa mimi nitakuchambulia sehemu pekee ambayo Bi Dangote ameitarget na akaweza kuchagua ka clip video cha verse ya pili akaweza kutupia katika akaunti yake ya IG. Verse ya pili inaanza kama hivi: na hizo posti mara kubebana, mara eti mnabusu mtamaliza bando, unawatuma kunitukana, siogopi mashushu ni wala michambo kutoka kwa mapage feki kama lokole inahusu mkwe hakutaki eti wenzangu pole, mbona kuntu vimeseji kujitumisha kwa ndugu zangu marufuku, nyota imekufubika usifosi umaarufu, upepo wa kisulisuli umekuchukua na nuksani, Tanga lipulipuli wanakununua kwa mizani, kwangu pambe shughuli najishaua burudani, unaona eh? Na toto zuri zuri nimelitulia tuli ndani, umekosa nuru umekosa bahati, huna unaitwa kunguru, ukifika wananuna ndondono mwanachururu asiyebuzi watakachuna, mengine ni sikufuru usio wa shaba wala chuma. Alafu sasa kinadondoka kikoransi, wala haunisumbui wala na wala haumunikondeshi wala, unaona eh? Na vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na hivyo hapo, wala haunisumbui wala mjiposti ma Instagram wala hamnisumbui wala hamnitetereshi wala haunisumbui wala. Ndivyo ambavyo Bi Dangote alimalizia sasa baada ya Hiyo klipu ya vesi ya pili ya ule wimbo wa Unisumbui ambao Diamond Platnumz aliweza kuutoa, ambapo hii ilionekana kabisa kwamba ni dongo limetupwa mahali, na ukisikiliza vizuri wimbo unamzungumzia mwanamke. Watu wengi wakaamini kabisa kwamba maybe aliyezungumziwa katika huu wimbo ni Tanasha Donna Oketch, lakini sio yeye, kwa sababu Tanasha Donna Oketch hayupo hapa Bongo, na Tanasha Donna Oketch hajawahi hata siku moja kuonyesha kujipendekeza wala kuwa na ule ukaribu wa kujivutavuta katika familia ya Diamond Platnumz. Huwa ana move on na maisha yake na huwa anaga hata makuu bidada wa watu. Lakini sasa tumeona hii ni direct kabisa kwa bidada Hamisa Mobetto, kwa sababu ndiye mdada ambaye alimzungumzia Mama Dangote, na baada ya kumzungumzia Mama Dangote katika exclusive interview na kusema ya kwamba yeye hana shida na Mama Dangote, lakini Mama Dangote ndiye ana shida na yeye, ni kwamba akimtumia message saa nyingine anaisoma lakini hajibu, kwa sababu Hamisa Mobetto anaona kwamba imebidi delivered, imesomwa, lakini ndio hivyo sasa hajibiwi. Na akasema kabisa kwamba ile siku ambayo Mama Dangote ilikuwa ni special day yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ile 707, akasema kabisa kwamba alimwambia Diamond Platnumz, jamani, mwambie mama happy birthday, tunampenda sana. Akasema kabisa kwamba Diamond Platnumz akamwambia mwambie mwenyewe. Unaona sasa eh? Kwa hiyo Hamisa akasema akachukua jukumu la kumwambia mama mkwe wake kwamba happy birthday, unaona mama mkwe jamani tunakupenda. Lakini yeye hapo alichorespond Mama Dangote hakurespond kitu chochote, lakini ile message iliweza kumfikia Mama Dangote. So hapa tunapata mambo mengi sana na picha inaendelea kujiandika, inajisomesha yenyewe kabisa kwamba kumbe Hamisa Mobetto huu wimbo ni direct kwake, na ndio maana Bi Dangote akamaliza akaweza kupakia huo wimbo, maana aliona inaje kusumbuana naye, direct tu haendelee kumfikishia ujumbe kwamba hii hapa bana inamuhusu. Sasa kitu ambacho kinatuaminishia kwamba ni yeye ambaye ameweza kutumiwa hiyo message ila kwa njia ya wimbo huo Unisumbue Diamond Platnumz, na akidirect kabisa kwamba aliimbiwa yeye na sio mwingine, ni yeye hapo ndiye aliimbiwa. Ni baada ya kupakia hiyo video, alafu akaja sasa akapakia clip ya Tiffah pamoja na Nilani, alafu ikiwa inasikika background ya sauti ya Mama Zari akiwa yuko na watoto wake anawarekodi, wana enjoy, unaona wanacheza cheza pale na vimagari. Basi akaweza kupakia, alafu akaandika zake ka ujumbe tu kazuri, hii ikionyesha kabisa ya kwamba yes, we got something hapa. Tumepata sasa mwendelezo wa lile movie ambalo lilikuwa limeanza, kwamba direct kabisa hiki ambacho amekiandika Mama Dangote ni direct kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu ingekuwa ni kwa Zari Hassan basi tusingeona hayo yote ambayo yalikuwa yanaendelea, unaona tusingeona jinsi gani ambavyo ameweza kupakia hiyo clip video ya Tiffah pamoja na Nilani. Alafu sasa baada ya kupakia hiyo clip ya video wakiwa wanavinjari wanacheza, alafu background ya mama yao inasikika, alafu watoto wanaenjoy kihivyo hapo wanakula raha na mama yao, akaandika haya hapa, Watandale Mtogole au kwa tumbo? Akauliza swali kwetu sie, ni Watandale Mtogole au kwa tumbo? Kwa hiyo hii ikionyesha kabisa kwamba yeye anawafahamu hawa watoto ni Watandale, unaona hawa ndio watoto ambao wanahusika na yeye, hawa ndio wajukuu zake really. Alafu tunamjumlisha na Naseeb Junior, and that's why watu wengi sana huwa wanajiuliza ni kwa nini Bi Dangote huwa amposti Daylan, ni kwa nini Bi Dangote huwa kama design fulani hivi anaonyesha ubaguzi kwa mjukuu wake mmoja. Kuna mambo mengi ambayo yako nyuma ya pazia ambayo sisi hatuyafahamu leo, kesho, hata na kesho kutwa, lakini bado lipicha linajisoma kivyo hapo, na sisi kama watu wazima basi hilo lipicha likiwa linajisoma tunaanza kuelewa kabisa ya kwamba hichi kitu bana kina maana yake, hichi kitu bana kuna jinsi ambavyo kimemaanisha. Na baada ya Mama Dangote kupakia clip ya video ya Haunisumbui katika hiyo verse ya pili ambayo mimi nimekusogezea, ikionyesha direct ya kwamba amemjibu Hamisa Mobetto bwana ya kwamba hata hamsumbui, yani haoni haja ya kumjibu kwa sababu huu wimbo ulikuwa ni wa kwake, alitolewa yeye since the beginning, haina haja sasa ya kumjibu, ya kazi gani? Na wakati tayari ameshamtupia clip video. Akasema sasa kabisa ya kwamba kwani nyimbo kaimbiwa nani? Alafu chini akaandika Tom Kaka. Tom Kaka tunafahamu kabisa ya kwamba huwa ni mmoja pia kati ya jina ambalo anapendaga sana kumuita Diamond Platnumz mtoto wake, akimaanisha kabisa ya kwamba yule ni baba yake. So ndivyo ambavyo yeye Mama Dangote ameamua kumuuliza Diamond, kwani wimbo kaimbiwa nani? Ikiwa jibu linarudi kabisa pale kwamba ameimbiwa Hamisa Mobetto. Jamani, aache kuwasumbua familia ya Diamond Platnumz, aache kutengeneza mapeji feki, aache hivyo vitu vyote ambavyo viko ndani ya wimbo wa Unisumbui kuanzia verse ya kwanza mpaka ya pili. Lakini Mama Dangote akaona sio kesi, sio deni, amdedicate tu verse ya pili kwa sababu inamfaa sana, ikiwa ya kwanza nayo imejaa ya kwake.
Mimi bana ni Tatina wako nia na nami nimekusogezea hiyo story jinsi ambavyo Mama Dangote ameweza kutupia dongo upande wa pili kwa Hamisa Mobetto na akamjibu kisomi zaidi, akachukua wimbo ambao yeye anaamini kwa asilimia 89, alafu hizo zingine 11 tunamwachia Diamond Platnumz kwamba alimuimbia yeye bidada Hamisa Mobetto, na tumeona ni kwa jinsi gani ambavyo amethibitisha hii message sio ya Zari the Boss Lady wala sio ya Tanasha Donna Oketch, lakini ni ya Hamisa, na ndio maana akapakia video clip ya wale watoto ikiwa na background ya sauti ya bidada Zari Hassan, Zari the Boss Lady, na akasema kabisa kwamba hawa ni wana Dangote, alafu akauliza Watandale ni wa wapi, unaona eh? Alafu akachagua sisi tu tuchague kama ni wa huku ama ni wa huku, lakini yeye anafahamu kabisa kwamba hao ndio wanafamilia bana Watandale. Of course mambo yanazidi kuwa hot sana katika mitandao ya kijamii. Wanasema bwana, mwana kulitafuta mwana kulipata. Tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine Hamisa Mobetto amelipata, au kute bado pia hajalisikia na hajalielewa, lakini message sent and delivered. Bye bye. Delivered. Bye bye.